Tuondoke hapo sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Kilifi ambapo shughuli ya kugawanya chakula cha msaada kwa familia zaidi ya 5,000 inaendelea katika kijiji cha Makunaa, wadi ya Mariakani, kaunti ya Kilifi. Ikizingatiwa kwamba Kilifi ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi na janga la ukame, kamati husika ya kitaifa iko pale na mwanahabari wetu Fatma Bugu pia yuko pale. Tujiunge naye sasa atupe mengi zaidi katika mpango huu maalum wa kugawa chakula. Na Fatma, kitasaidiaje chakula hiki kupunguza makali ya njaa Kilifi?
Naam, tuko katika eneo hili la Kakuna hapa wadi ya Mariakani ambapo taswira halisi inaonekana ya kwamba jua ni kali mno na linababua kweli. Lakini kwanza kabisa labda mwelekezi wangu atakavyokuwa anaelekeza pale kuona zoezi zima linavyotekelezwa hivi sasa. Tumefika hapa na tukaweza kuongea na naibu kamishena wa eneo hili ambaye ni Mugo Gishiri, ambaye ametuambia kuwa takriban wakazi 5,000 wataweza kupokea chakula hii leo kwa mgao wa kilo 22 kila mmoja, na ni vyakula ambavyo vinahusiana na unga wa sima, uji na kadhalika. Lakini ni zoezi ambalo limepewa kipaumbele watu mahususi akiwemo walemavu, wazazi wanaonyonyesha pamoja na wazee na wajane. Kwa sasa tunasubiri tu washikadau mbalimbali kuweza kufika katika eneo hili, wakiwemo wakuu kutoka kampuni ya Safaricom na shirika la Msalaba Mwekundu kuanzwa rasmi kwa zoezi hili. Hivi sasa ni wakazi waliofika hapa wanaendelea kujiandikisha majina yao, lakini kinaya ni kwamba hili ni eneo, hii wodi ya Mariakani ni eneo ambalo limesifika sana na sifa ya utajiri, ikitokana kwamba ni kitovu cha magari ambayo yanaingia na kutoka katika jiji la Mombasa. Na lakini taswira kamili ni kwamba ni eneo ambalo limegubikwa na hali ya umaskini na janga hili la ukame limeweza kuathiri sana eneo hili. Tupate tu taswira kamili kutoka kwa wakazi wa eneo hili, labda ukianza kwa majina yako, hali ya ukame imeathiri vipi eneo hili?
Mimi kwa majina naitwa Peter Kamau, ni mkaaji wa Mariakani. Hali ya njaa iliyotudhiri hapa Mariakani ni kwa eneo njia la upande wa Kilifi. Kilifi tunashukuru sana kwa bwana mheshimiwa wetu Rais Mheshimiwa Samuel William Ruto na mdogo wake Gachagua kwa kuweza kutukumbuka katika eneo letu la Kilifi. Kilifi imeenewa na janga la njaa, ambapo hususan huko ndani vijijini watu anaumia na njaa, maji, ng'ombe kufa. Na hili leo hii naona leo kidogo tumekumbukwa kama watu wa Mariakani. Tumepata chakula ambacho tunakiona kiko hapa nyuma yetu, na tunazidi kushukuru zaidi. Serikali ituongezee mkono. Hii idadi tulipata hiyo 1500 kwa kila kijiji 50 na kitu. Angalau watuongezee chakula na watuongezee idadi ya watu, sababu ni wengi waliobaki na njaa. Mimi sina mengi, ni hayo tu kuwajulisha kama wakaaji wa Mariakani.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuwa tumeelekeza kwamba ni walioathirika sana katika janga hili la ukame ni wanawake, na hapa tuko naye mama, labda ukianza kwa majina yako, labda janga hili la ukame limeathiri vipi hasa katika upande wa wanawake kulazimika kutembea kilomita ndefu kutafuta maji na masuala mbalimbali?
Kwa majina yangu naitwa Mwanajuma Kasungu, ni mkaaji wa Mariakani Ward, nikitoka kijiji cha Fuma. Janga hili limetuathiri sisi kama wakina mama kwa sababu ya maji, na hata watoto pia kuenda shuleni asubuhi wanakosa kula, wanakosa hata kuosha hata uso kwa sababu ya ukame mwenye umeingia. Chakula hakuna, maji hakuna. Tunaomba kama serikali ituangalie kiukamilifu, kama huu msaada huu wenye tumepata leo usikomee leo, uendelee kama hata kama ni kwa mwezi mara moja. Na pia kisha tunaomba serikali yetu ituangalie na mambo na mitara, kwa sababu maji ya mfereji sisi kule kwetu hatupati, na hata mitara saizi ni midogo na imekauka. Kwa hivyo tunaomba serikali ituangalie na mambo na maji, na pia tunashukuru.
Kwa yule asiyefahamu mitara ni nini?
Asiyefahamu mitara ni vile visima na dams, ndio tunataka hiyo tufanyiwe.
Asante sana. Tuko na mzee wa mtaa wa eneo hili, wodi hii ya Mariakani. Labda kwa kifupi tu tueleze taswira halisi ya jinsi wakazi katika eneo hili wameathirika na janga la ukame. Ukianza kwa majina yako.
Mimi naitwa Benjamin Ogola. Mariakani ni mji ambao unakuwa kwa haraka, na Mariakani iko na watu wengi sana, na Mariakani hii inapitisha watu wengi, manake ni barabara kubwa ambayo inatoka mjini Mombasa ikielekea mjini Nairobi na viunga vyote vya bara. Kwa hivyo Mariakani inahitaji mambo mengi, lakini haya mambo yote hatuna. Maji ni shida. Hapa wengi hufikiria mji wa Mariakani vile uko ni mji ambao ni una pesa, ni tajiri. Mariakani hakuna. Mji huu una shida nyingi ya maji, vyakula. Watu ukiingia mijijini kidogo, vijijini, utakuta kwamba kuna watu wengine hata hawawezi kuja kuangalia chakula kama hizi, hawana nguvu ya kuja. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali ya Rais Ruto na makamu wa rais wake kufikiria Mariakani. Wasifikirie tu kwa hivi watulitetea hii. Tunafurahi sana na tunatoa shukurani kuu kwa sababu wametenda jambo ambao wengi tunaifurahia, lakini wasisahau kamwe, kama wanaweza kutukumbuka baada ya miezi miwili mitatu, tutashukuru zaidi, kwa sababu Mariakani ni mji ambao uko katika Kilifi County, na Kilifi County ni ambao nimetiriwa sana kwa njaa. Asante sana, tunakushukuru Rais na makamu wako.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, hiyo ndo taswira ya halisi ya mambo ama hali ya wanaopitia wakazi hawa katika eneo hili la wadi ya Mariakani na Kilifi County kwa jumla, ambao tuliona pale mwaka jana serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti iliweza kushirikiana kuweza kuzindua rasmi mchakato huu wa ugavi wa chakula katika kaunti hii ya Kilifi kwa takriban wakazi 70,000. Lakini hivi sasa tunaendelea kukita kambi katika eneo hili kusubiri wale washikadau ambao nilikuwa nimeweza kuwaeleza, wakuu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na wakuu kutoka kampuni ya Safaricom waweze tu kutujuza zaidi kuhusiana na zoezi hili na ni nini wanapanga kuhusiana na ugavi huu wa chakula katika zoezi la hapo ambalo litakuwa linakuja hapo mbeleni. Lakini kwa sasa ni hayo tu, tutaweza kukujuza zaidi kuhusiana na zoezi hili zima katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Lofty.